Kilele cha wadau wa soka kipo siku hii ya leo tarehe 31 mwezi Mei mwaka 2025, fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, Inter Milan dhidi ya Paris Saint-Germain pale Munich nchini Ujerumani. Sasa mimi kwa nini naona Inter Milan anakwenda kuchukua hii ndoo? Kwa nini mimi mtazamo wangu nikitazama naona Inter anakwenda kuchukua ubingwa? Basi nisikize kwa makini, kwa makini sana mpaka mwisho, na hata haina haja ya kunitukana kwa sababu kila mmoja anaruhusiwa kuwa na mtazamo wake. Haya, nisikilize kwa makini sana. Kwanza mwanaume wote usikose hii game na usije ukajiita kwamba sijui nitakuwa sina hela ya kuangalia, sijui itakuwa usiku. Kwenye simu yako pia unaweza kuangalia kupitia Plus TV app.live, ingia Google au Chrome pale, andika Plus TV app.live, download application pale. Wengine wanasema sijui hawaioni Play Store, Play Store haipatikani ndugu yangu, inapatikana Google au Chrome au kwenye browser yote ya search engine. Haya, utadownload application, utacheki hiyo game. Sasa nisikize kwa nini mimi naona Inter Milan anakwenda kuchukua ubingwa. Unajua kwanza ni njia zao PSG pamoja na Inter Milan. Nisikize kwa makini, Paris Saint-Germain hakupita kwenye hatua ya kwenda moja kwa moja kwenye 16 bora kwa sababu ya kumaliza katika zile timu nane za juu, basi alicheza kwenye hatua ile ya knockout stage ambapo hapa alikutana na Brest. Brest ni timu ya kwao pale pale nchini Ufaransa. Akamwadhibu Brest. Baada ya kutoka hapo hatua 16 bora akacheza na majogoo jiji Liverpool, vijana wa Anfield. Game ilisha 1-1 kwenye mikwaju ya penalti, Donnarumma akaamua matokeo, game ikawa imewaondoa vijana wa Liverpool na Paris Saint-Germain akawa ameenda kwenye hatua ambayo inafuata ambayo ni hatua ya quarter final. Kwenye quarter final akakutana na vijana wa Aston Villa wa pale pale nchini Uingereza, akawaadhibu pia. Japo vijana wa Aston Villa nyumbani kwao walishinda, lakini hawakuweza kuqualify. Kwenye hatua ya semi final, hatua nyeti zaidi, akakutana na vijana wa Arsenal hapo hapo nchini Uingereza tena, akawaadhibu na moja kwa moja akawa ametinga finali. Kwa hiyo njia yake ina mataifa haya mawili, taifa lake mwenyewe la Ufaransa ambapo alicheza na Brest, lakini pia game tatu muhimu amecheza na taifa la Uingereza. Alicheza na Arsenal semi final, quarter final alicheza na vijana wa Aston Villa na hatua ya 16 bora alicheza na vijana wa Liverpool, majogoo wa jiji. Haya, tuje kwa Inter Milan sasa. Inter Milan yeye alimaliza katika zile timu nane za juu mapema tu, sababu alipoteza mchezo mmoja tu dhidi ya Bayer Leverkusen. Baada ya hapo akacheza kwenye hatua 16 bora vijana wa Feyenoord ambao walikuwa wametoka kumuondoa AC Milan kwenye hatua ya knockout stage. AC Milan ambaye msimu huu amemdominate Inter Milan kwenye kila engo, lakini Feyenoord akaenda kuondoa vijana wa Inter Milan, taifa la Uholanzi hilo. Baada ya hapo kwenye hatua ya quarter final akacheza na vijana wa Bavaria, miamba hawa wa Bayern Munich, akawaondoa pia tena ndani ya dakika 90 tu, hata 120 hawakufika. Vijana wa Bayern wakajikuta wameondolewa na Harry Kane, ndoto zake za kuchukua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Ulaya zikaishia hapo. Baada ya kutoka hapo sasa kwenye hatua ya semifinal akakutana na miamba wa Hispania, na ukumbuke Bayern ni bingwa wa Ujerumani. Hapa akakutana na bingwa wa Hispania Barcelona. Barcelona pia akajaa maji kwa Inter Milan dakika 120, pia naye akajikuta ameondolewa. Na baada ya kuondolewa hapo ndipo akatinga finali. Kwa hiyo mpaka amefika finali Inter Milan akakutana na mataifa haya matatu, Uholanzi, Ujerumani pamoja na Spain. Mataifa yote ni makubwa kisoka haya. Haya, lakini kwa upande wa Paris yeye ni mataifa mawili tu, taifa lake mwenyewe Ufaransa, lakini pia taifa la Uingereza. Tayari kuna utofauti hapo. Hiyo ni sababu nambari moja. Sababu nambari mbili ambayo mimi natazama nikiona Inter Milan anakwenda kuchukua ubingwa, kwanza ni unajua tangu 2020 mpaka sasa hivi ni miaka takriban 6. Ukumbuke Inter Milan amefika fainali tatu za mashindano ya kimataifa. Europa moja, lakini pia UEFA Champions League mbili, ambayo moja alicheza 2023 dhidi ya Manchester City akapoteza bao 1-0 bao la Rodri, lakini pia 2025 ambapo ndo msimu huu hapa dhidi ya Paris Saint-Germain. Sasa kwenye hizi fainali mbili, 2020 alicheza fainali ya Europa dhidi ya Sevilla akaadhibiwa Inter Milan akapoteza ile fainali, lakini 2023 akarudi tena kwenye fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya akapoteza pia bao 1-0. Leo ni fainali yake ya tatu katika mitaa miaka 6, basi anacheza fainali tatu, sioni kama anakwenda kupoteza fainali ya tatu pia. Kwa hiyo naona pengine kile alichokifanya dhidi ya Sevilla akapoteza fainali 2020, akapoteza pia fainali dhidi ya Manchester City 2023, sioni kama leo pia kinaweza kujirudia, pengine leo pia akachukua ubingwa. Kwa hiyo mimi hizo ni sababu zangu mbili kubwa ambazo zinaona pengine Inter Milan ana possibility kubwa zaidi ya kuchukua ubingwa, lakini sitashangaa kama Paris Saint-Germain akachukua ubingwa. Kwa nini? Kwa sababu dimba la Munich pale nchini Ujerumani limekuwa likitoa mabingwa wapya katika fainali zote ambazo zimechezwa pale. Yaani imebahati imekuwa ni kwa wale ambao hawajawahi kuchukua ubingwa. Ukianza 1979 vijana wa Nottingham Forest walichukua ubingwa dhidi ya Malmo pale kwenye dimba la Munich, umeona eh? Wakachukua dhidi ya Malmo kutoka kule nchini Sweden. Lakini pia mwaka 1993 vijana wa Olympique Marseille pia walichukua ubingwa kwa mara ya kwanza kabisa. 1997 vijana wa Borussia Dortmund walichukua ubingwa wao wa kwanza kabisa dhidi ya Juventus mwaka 1997, na 2012 miamba wa Bavaria walikuwa nyumbani, vijana wa Bayern Munich wakaadhibiwa na Chelsea, na Chelsea akachukua ubingwa akiwa underdog kabisa kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya. Kwa hiyo sababu hiyo pia inaweza kuwa ni sababu pia ambayo inaweza kusema Paris Saint-Germain akachukua ubingwa, lakini kwangu mimi, kwa mtazamo wangu mimi, narudia tena, mtazamo wangu mimi naona Inter Milan akichukua ubingwa kwa sababu ambazo hizo nimekupatia hapo. Ruksa kuwa na mtazamo wako lakini usisahau kwamba itakuwa live kupitia Plus TV app live. Ingia Google au Chrome pale and download application na uenjoy soka. Tukutane baadaye.